السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلاة ربي مع سلامه على حبيبه وخليله وخيرة خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه نعم السادة وخير الرجال. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وفي الأثر عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا عليكم، فإنه أحون عليكم بالحساب. معشر المسلمين، رحمنا الله وإياكم وجميع المسلمين. Khutba unwani yake ama baratu istihlali yake yatilia taukid au yatilia tahqiq katika khutba iliyopita, Ijumaa iliyopita, tulipoelezwa na khatibu wetu masala ya maasiya. Maasiya kwa hakika ilielezwa kwa urefu, lakini na sisi kidogo tutaitia taaliq kwamba maasiya ndio shughuli, ndio ukorofi, ndio macheso, ndio madhara, ndio kila balaya fi dunia, na ni macheso yasokuwa na mwisho, udhalilifu usokuwa na mwisho, adhabu isokuwa na mwisho kesho akhira. Zote husababishwa na maasiya, kama alivyosema Al-Imam Abdullah ibn Alwi al-Haddad, fa inna khaira ad-dunya wal akhirah fi taqwa, fi ta'ati llahi, fi taqwa llahi wa ta'atihi, wa anna sharra ad-dunya wal akhirah fi ma'siyati llahi wa mukhalafatihi. Khairi ya dunia na khairi ya akhira ni katika kumcha Mwenyezi Mungu na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Na uovu wa maisha au sumu ya maisha, shida, balaa za hapa ulimwenguni na kesho akhira, ziko katika kumwasi Mwenyezi Mungu na kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hakika maasiya ni mengi sana, maasiya ni mengi sana, na sababu hii lazima mtu kama alivyoeleza Saidina Umar, lazima mtu ajihisabu nafsi yake kabla hajafika kwa Mwenyezi Mungu kuhisabiwa. Ujihisabu mwenyewe na ujipime zile amali zako unazozifanya kabla hajaenda kupimwa na Mwenyezi Mungu kesho akhira. Vipi utahisabu amali zako? Utazihisabu amali zako Unazozifanya zatokamana na kitabu Allahi wa sunnati, zaambachana amali zangu ninazozifanya na kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Kisha uzipime amali hizi zina ikhlas ama zina ria ama zina ujba, upate zote uzipime, ujue namna kuyapuka mambo kama haya. Tahliyatul qalbi wa tahliyatul qalbi ni uweke mbali moyo na vile sifa mbovu, na upambe moyo wako wa sifa njema, kwa sababu mwanadamu kesho akhira swala zake hazitomsaidia sana, wala somu zake hazitomsaidia sana, wala kutoa kwake, wala hija yake. Kitu kitakachompa nguvu zaidi na kumpeleka mbele ni tahiyatul qalb, kupamba moyo wako kwa sifa njema. Uwe ni halim, uwe ni rauf, uwe ni karim, uwe mutawadhi, uwe na husnu dhani kwa ndugu zako na jabru khawatir. Hizi ndizo zitakupeleka mbele, zikupeleke peponi. Swali swala zako tano tu, usiswali hata suna moja. Funga Ramadhani tu, usifunge suna hata moja. Ikiwa mtajiri, toa zaka tu, usitoe sadaka. Lakini ikiwa moyo wako umepambaika kwa sifa njema, basi utakwenda moja kwa moja peponi. Lakini ikiwa utaswali sana, utafunga sana, na moyo wako bado umejaa zile ghaidh na kibri na hasad na ujba na ria, zote zile zitatiwa ndani ya moto, amali zako zitateketezwa, hazitofaa chochote. Ndiyo mwenye Mauidhatu Dhahabia atuambia huyu mwanadamu hapa ulimwenguni uko katika hatari mbili ya maisha. Hatari ya kwanza ni twaa, hatari ya pili ni maasi. Maana ana njia mbili hapa ulimwenguni huyu mwanadamu, ana ndia ya kufanya twaa, ana ndia ya kufanya maasi. Katika sifa mbili hizi hakuna anayeepukana nazo. Ama mwanadamu atakuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, ama mwanadamu atakuwa mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii zile khawais za wanadamu ama nadharia ya shakhsia ya watu kumwangalia ule mtu, watamwangalia kwa sampuli mbili. Kad yaraka alba'du taqiyan, baadhi ya watu watakuona wewe ni mcha Mungu sana. Utakuwa na watu watasema wewe bwana ni mcha Mungu sana katika fikra zao. Wa kad yaraka al-akharuna mujriman, wengine watakuangalia sema yule ni mtu mbovu sana, mbaya sana, jabari sana, kibri sana. Kila mmoja atakuangalia kwa maoni yake. Waqad yaraka al-akharuna kadha wa kadha wa kadha, kila mmoja ana maoni yake kuangalia wewe. Lakini hakika annaka tadri, wewe wajua zaidi binafsika, kujua nafsi yako, wewe wajijua zaidi kujijua nafsi yako, mimi ni mtu gani, mimi ni mtu gani. Asirul wahid, siri ya kipekee ambayo unaijua ni wewe tu, ilaqatuka, ni yale mafungamano yako bainaka wa baina rabbak, baina Mola wako. Ile siri hakuna ijuao, ni Mungu na wewe tu ndio unaijua ile mafungamano yako wewe na Mola wako, ndio unaijua. Ikiwa ni jambazi, ikiwa ni mcha Mungu, ikiwa nini, utajijua mwenyewe. Fala yaghurannaka alqadihun, basi kughuri watu wakikusifu na ikiwa mambo sampuli nyingine kule iliko. Wala yaghurannaka alqadihun, wala wenye kukutia kombo wasikughuri, wasikughuri.
Ilaqatu, ile alaka yako, mafungamano yako na Mola wako ndio kitu muhimu. Lianna alhaqiqata taqul, ile hakika ya jambo linalotakikana ile linalosema nafsi, bali linsanu ala nafsi basira, bali yule mwanadamu ajijua zaidi nafsi yake. Hata wakusifu, hata wakutukane, hata kutie kombo, lakini wewe mwenyewe wajijua nafsi yako uko vipi wewe na Mola wako. Khutba yatuambia if'al taa ikhlasan la takhallusan, unapomtii Mwenyezi Mungu kwa sampuli yoyote, mtii kwa ikhlas, kutaka dhati ya Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu. La takhallusan, usifanye unayoyafanya yote kutaka kujionyesha kwa watu, itakudhuru. Mimi nasoma sana, mimi nafunga sana, mimi natoa sadaka sana, mimi naketi itikafu sana, mimi ni mwalimu sana, yale yatakudhuru. Takhallusan, usifanye yale kwa kutaka kujivua, fanya ikhlasan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Wahafidh ala nawafil, na zile sunna zote unazozifanya fanya taqarruban, wataka kukuwa na karibu na Mwenyezi Mungu. La takarruman, usifanye utaka kusifiwa na watu, kutukuzwa. Hayo yote yataleta tabu. Kisha tuambia wa annaka la tadri, wewe mwanadamu hujui, fi ayi fitratin takunu alkhatima, mwisho wako utakuwa katika fitra gani, umbile gani? Utakuwa katika Uislamu au utakufa ni Myahudi? Fitra, umbile, utakuwa na umbile gani wewe katika mwisho wa hatima yako? Utakuwa na hatima aina gani? Utapata husnul khatima ama utaikosa husnul khatima? Fa anta wallahi ahwaju litaa, wewe mwanadamu unahitaji zaidi taa ya kumtii Mola wako. Wa rabbuka ghaniyun anha, na Mola wako hana haja ya taa yako. Ile ni mambo yako, Mwenyezi Mungu atakuwekea siku ya Kiyama, atakulipa nayo. In khairan fa khairun wa in sharran fa shar. Bas, Mungu hana haja ya taa yako wala hadhuriwi na maasi yako. La tajal hammak, usikae mtana usiku, kila dakika wewe watafuta hubuka nas, watu wakupende. Kila ukiamka ukilala, wewe watu watanipenda vipi mimi, mpaka mfanye hivi, mpaka nifanye hivi, mpaka nifanye hivi. Isiwe hamu yako ni hiyo. Fannasu qulubu mutaqalliba, hawa wanadamu nyoyo zao hubadilika. Tuhibuka alyawm, leo watakupenda, watakirahuka ghadan, kesho watakutukia. Haya ni mambo tuyaona wazi wazi. Leo utapendwa, kesho utatukiwa. Walakin falyakun hubbuk, falyakun hammuk, iwe hamu yako, kaifa yuhibbuka rabbun nas, Mungu atakupenda vipi? Waliyakun hammuk, na iwe hamu yako, kaifa yuhibbu rabbun nas, Mungu atakupenda vipi? Kila wakati, kila saa, angalia mipango ambayo Mwenyezi Mungu atakayonipenda. Fa in ahabbaka Allah, Mwenyezi Mungu akikupenda Mwenyezi Mungu, jaala afidatan nas tuhibbuk, Mwenyezi Mungu atazijalia nyoyo za watu wote na wewe atakupenda. Ukimpenda Mungu, basi na Mwenyezi Mungu atazigeuza nyoyo za watu wote watakupenda. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asema akimpenda mtu humwita Jibril, akamwambia Jibril, mimi nampenda fulani nawe mpende. Kisha Jibril ambiwa awalanganie malaika wote walioko mbinguni. Jibril ambia malaika, Mwenyezi Mungu ampenda fulani na nyinyi mpendeni.
Na malaika wote walioko mbinguni watakupenda wewe binadamu. Kisa mtu kama ule huletewa kabuli hapa kwenye ardhi, kila aombalo, kila atakacho, kila ninalo ana kabuli. Hii ni sababu gani? Utafuta zile njia za kupendwa na Mungu, sio njia za kupendwa na watu. Hili ndiyo kitu muhimu kwa mwanadamu, kwa sababu ukimpenda mwenzako wajijazia thawabu nyingi sana, wajijazia kila kheri. Mpende mwenzako atakayekuwa, hata kafiri mpende, sizipende zile zitendo zake, lakini shakhsia yake ipende, hata kafiri. Je, Muislamu mwenzako ni muhimu zaidi umpende. Unapompenda Muislamu mwenzako huwa unajivutia na kujijazia neema na thawabu nyingi nyingi. Unapomtukia mwanadamu mwenzako ukamhusudu, ukawa na hikdi na vitimbi na fitina na bughdha, kama vile Waswahili wanavyosema huwa kama pweza akijivutia makaa ya moto. Basi na mimi ukiwa moyo wako utakuwa na hikdi na vitimbi na fitna na hasad, basi ujue ndugu yangu, wajikusanyia makaa ya moto kesho akhera. Hakuna chochote cha swala zako, hakuna chochote za saumu zako, hakuna chochote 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 utakachokifanya, maadamu moyo wako umefanya nini? Umeupamba kwa sifa mbovu. Ukimhusudu mwenzako, ukimtukia mwenzako, utaondosha kadari ya Mwenyezi Mungu, utaondosha hukumu ya Mwenyezi Mungu, utaondosha kadha ya Mwenyezi Mungu. Ni moto ule ambao siku zote utakuchoma ndani ya moyo wako, na ule mwenzako atabaki vile vile. Mwenzako ana madaraka, mwate na madaraka yake, tafuta njia nami upate ile madaraka. Mwenzako ana kadhaa, nami tafuta, lakini sio kuweka vigaro. Kwa utamtukana, utamutia aibu, utafanya hivi mara hivi mara hivi, kwa mhusudu. Ndugu yangu, utaswali miaka 100 na kesho motoni, hakuna njia nyingine ila man rahimallah, ila ikiwa Mwenyezi Mungu amekurahamu akakuruzuku toba, hayo ni masala mengine, na hayo si masala ya rahisi ya kupata toba mtu. Hakuna garanti ya mtu atapata toba, lakini jitahidi ufanye nini? Takhliyatul qalb, uwapushe moyo wako na zile sifa mbovu. Wa tahilatul qalbi, na upambe moyo wako kwa sifa njema, kwa sababu kama tunavyozungumza, huwezi kuiondosha kadari ya Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako, huwezi kuiondosha kadha ya Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako. Leo uketi wewe utafuta urongo, iftira ya kadhbi, fulani ni hivi, fulani ni hivi, ule hajui hivi, ule hajui hivi, ule ni hivi. Wewe hutafuti mazuri ya mwenzako, wewe tafuta aibu tupu. Tumekwambia idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kuchaja aibu za ndugu yako kwanza jiangalie wewe mwenyewe, ujiangalie na famili yako hapo kisha. Lakini wewe uketi kazi yako ule ni hivi, ule ni hivi, ule ni hivi, ule ni hivi, badala hana pengine hakuna hata moja, wewe ni uhasidi tu na hikidi tu iliyokupata, wazua tu moja baada moja, moja baada moja, moja baada moja, na ukiulizwa hata risala hujasoma kamwe wewe. Wewe wataka kuchukua na watu na kutia watu aibu, hata risala hujasoma, Qur'ani huipati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na sifa mbovu kama hizi. Mwenyezi Mungu atupambe kwa sifa njema ambazo zitatusaidia kesho akhira. Sala zetu kama tulivyosema, hatujui zimetakabaliwa, hazikutakabaliwa, hatujui. Hii iko baina yake Mwenyezi Mungu. Lakini ile safatul qalbi, hiyo ni guarantee. Moyo wako ukiwa tahara, Mwenyezi Mungu atakutukua moja kwa moja bila Kukupeleka wapi wala wapi, illa man atallaha biqalbin salimi. Mwenyezi Mungu azijalie nyoyo zetu ziwe zisalimike na sifa mbovu. Mwenyezi Mungu atupambe kwa sifa njema. Kwa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن.